Inakufa humo ndani, kaona maganda ya nyoka, maganda ya mijusi, yani eneo zima likawa limenuka. Siku mbili tatu yule baba akaniambia, Mama Fredi, mbona natamani mimi kwenda kazini tena? Nikamwambia imekuwaje? Akasema hapana, siwezi kustaafu kwa umri huu nilio nao, nasubiri mpaka muda wangu kamili wa kustaafu utakapofika. Kwa hiyo kupitia ule Amen.
Haleluya! Mchapie Bwana makofi ya nguvu.
Basi kupitia ule udongo ulioombewa, maajabu akaanza kutokea. Yule baba akarudi kazini, mkuu wake wa chuo akampigia simu, yule baba akaenda kazini. Kufika tu kazini hivi anakutana na Bahati. Anamwambia mwalimu, nafikiri sasa umeshapona, ninakupa kazi maalum. Akapewa kazi maalum.
Mshangilie Bwana.
Akapewa kazi maalum ya kusahisha mitihani ya form 4. Kwanza ilikuwa darasa la 7, wakasahisha wakamaliza. Kutoka hapo tena akapewa kazi maalum ya kusahisha mitihani ya form 4. Haikutosha. Katika manispaa hii siku moja mtume aliombea watu kupata sponsor kwenda nje. Yule baba Mungu akawa amemchagua tena, akapata sponsor, akaenda nje, akaenda Uingereza. Lakini aliyoombewa kupata ile sponsor ilikuwa ni mimi. Lakini kwa vile tuko mwili mmoja, yule baba akawa amepata ile sponsor, ameenda zake Uingereza. Kwa hiyo anashukuru sana huduma hii. Haikutosha jamani, Mungu jinsi alivyonibariki. Nilikuwa na mtoto wangu anahitaji chuo. Alipenda sana kwenda chuo cha uhasibu. Basi tulikuwa tumetuma maombi, nafasi zile huaga ni chache. Mungu alivyo ajabu, kwa vile nilikuwa nakuja manispaa hapa na kuleta maombi yangu, akawa amechaguliwa. Lakini pamoja na kuchaguliwa, ni hela nyingi sana. Nikawa nimemwomba Mungu anipe sponsor kuweza kumsomesha huyu mtoto. Mungu alivyo mkubwa, Mungu wa mahali hapa, akanipa mtu wa kunisomeshea mtoto. Mpaka sasa hivi kijana yule yuko chuoni, ana miezi miwili, maana walifungua mwezi wa 11. Kwa hiyo nimepata sponsor, ananisomeshea mtoto. Haikutosha, sponsor huyo huyo akaamua kunisomeshea na mjukuu. Yote ni kupitia madhabahu hii. Kwa kweli nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kupitia madhabahu hii. Madhabahu hii jamani ni kubwa. Kila mmoja iamini, kwa sababu utakwenda kupokea. Leo ni zamu yangu na wewe utapokea kila hitaji lako. Kama ni kazi utapokea, kama ni watoto utakwenda kupokea. Chochote utakachokwenda kuomba kupitia Mispa hii, kupitia mtume wetu, Mungu anakwenda kukupa. Cha maana wewe ni kunyenyekea. Tujifunze unyenyekevu na kutoa shukrani mbele za Mungu. Tumtolee Mungu shukrani iliyo nono. Na wapenda watu wa Mungu.
Haleluya. Na kuna ushuhuda fulani hivi wa ndugu yako mmoja, wakati fulani tunaenda mlimani.
Amen.
Hebu tuwaambie anaendeleaje sasa na Mungu amembariki vipi?
Amen. Vile vile nilikuja na ndugu yangu hapa na mke wake, wenyewe wanaishi, kakaangu anaishi Zanzibar. Tukaenda naye kwenye maombi ya mlimani. Yule baba naye akawa amepanda mbegu na mke wake akawa amepanda mbegu nzuri. Baada ya kurudi kule Zanzibar, kaka yangu alikwenda kutoa magari matatu makubwa bandarini. Alimshangaa Mungu wa mahali hapa.
Haleluya.
Na bado anaipenda huduma na anasema ni lazima mtumishi wa Mungu waende nyumbani kwake ili watu wa eneo lile la kwake na wenyewe wakapokee muujiza aliopokea yeye. Anawashukuru sana watu wa Mispa hii.
Haleluya. Kila mtu anayehitaji baraka hizo asimame. Umesikia ushuhuda huo, simama, nyanyua mkono wako. Natamka ya kwamba kila ushuhuda uliotolewa hapa mbele kuanzia dakika hii, natamka kila mmoja mwenye imani atapokea ushuhuda huo katika jina la Yesu Kristo. Ninatuma nguvu ya Mungu kwako sasa. Pokea nguvu hiyo kwa ajili ya mafanikio yako. Pokea nguvu hiyo kwa ajili ya mafanikio yako. Pokea nguvu hiyo kwa ajili ya mafanikio yako mpaka kule nyuma, ya kwamba Bwana atakwenda kukutendea haya yote ambayo unahitaji katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako, mpatie Bwana utukufu. Haleluya! Kwa hiyo na hapo unajua umezidi kuwa kijana zaidi, si kama mwanzo.
Aha, na furaha tele. Amen. Amen.
Si ni sawa wanaomjua jamani, amezidi kuwa kijana zaidi. Haleluya.
Amen.
Yatosha.
Amen.
Ndio. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mbele yetu yuko mama anaitwa Devota, na yeye ana mambo mengi ya kumshuhudia Mungu aliyomtendea, na yuko mbele yetu, tunamkaribisha akaweze kushuhudia. Karibu Devota.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini juzi Jumanne tulikuwa hapa wote. Kabla sijaja mtoto wangu huwa anaumwa na mguu, alichomwa na msumari tetanus. Na nilikuja mara ya kwanza kwa mtumishi nikamwombea akawa amepona. Lakini juzi kabla sijaja huku Jumanne alisema mguu unaniuma uma. Nikamwambia naenda kwenye maombi. Nikamweleza mtumishi, nikaandika na mahitaji. Nafika nyumbani ananipigia simu, mama, mguu umepona, siumwi kabisa.
Haleluya!
Nikamwambia nimekuombea kwa mtumishi, akasema asante. Juzi nimeenda kumwaga mdogo wangu, naye ni mtumishi hivi. Nikamwambia nasafiri kwenda Dar, mtoto ameniita. Akasema ni kweli, ametupigia simu, amesha kuandalia na chumba kabisa. Na tiketi hapa
Patie Bwana utukufu. Kila jambo mpatie Bwana utukufu. Na tiketi tayari.
imeshakata Dar Express.
Na tiketi tayari ameshakata. Haleluya!
Amen.
Hebu mshangilie tena Bwana zaidi, mshangilie tena Bwana zaidi. Haleluya.
Kwa hiyo naombeni mniombee nifike salama.
Ndio.
Na nije vizuri mpaka mbele yenu.
Amen.
Amen.
Nakutamkia kwamba uje vizuri mpaka mbele yetu.
Mbele yetu yuko baba anaitwa Baba Endi. Na
Jina lake, taja jina lake.
Bwana asifiwe. Wana Mispa, Bwana asifiwe. Heri ya mwaka mpya. Mimi naitwa Donasian Charles Ngao, ninaishi Mbauda. Nimekuja hapa kuja kutoa ushuhuda kwa aliyonifanyia Mwenyezi Mungu. Sikutegemea kwamba ingekuwa hivyo. Ni kwamba mwezi wa pili mwaka jana nililazwa Mount Meru. Pale nililazwa siku 13, wiki mbili kasoro siku hii moja. Nilipelekwa pale kwa matumizi ya kwa maumivu ya tumbo. Hali niliyokuwa nayo ilikuwa ni hali mbaya mno, kwa vile nilikuwa nimetukia mpaka oxygen. Mtumishi wa Mungu akapata taarifa kwamba nimelazwa pale. Niko hoi, sijitambui, nilikuwa sijitambui siku tatu. Waliniombea pale. Baadaye nikaja kuzinduka, nikaelezwa yaliyokuwa huku nyuma. Nikapata unafuu, nikaruhusiwa kutoka. Lakini walikuwa wameshanifanyia uchunguzi wao, wakaonyesha kwamba nilikuwa na tatizo la ini. Ini ndilo lilikuwa linanisumbua. Kwa hiyo baada ya kupata nafuu ndio wakaniambia kwamba unahitajika uende hospitali ya rufaa KCMC ili wakalicheki kwa undani zaidi ili waweze kukupa dawa zinazostahili. Kwa hiyo nikafika KCMC pale, daktari mhusika akanipima ile awamu ya kwanza ile. Baada ya kunifanyia vipimo vinavyostahili akaniambia, mzee, huna tatizo lolote. Hapo tulipokushika ungekuwa na tatizo la ini,
Lakini ngoja, hapo ni baada ya maombi. Haleluya. Baada ya kufanyika maombi, vipimo vikaonyesha ya kwamba hakuna tatizo lolote. Haleluya.
Ndio akaniambia kwamba ungekuwa na tatizo la ini hapo nilipogusa tu ungejikojolea. Nikamwambia yawezekanaje wakati negative ya ultrasound ya Mount Meru inaonyesha kidonda chote kilivyo. Akaniambia kwamba sawa, chukua kipimo cha damu na mkojo, nenda kwenye ultrasound. Nikatoka nikaenda waletea damu pamoja na mkojo, nikaenda kitengo kingine cha ultrasound. Kufika pale nikavua koti nini shati, nikatundika, nikalazwa. Yule mhusika ambaye ni daktari wa umri, sio vijana, ni mtu ana umri, mtu wa umri. Akaja pale akaanza kunipima figo, akaanza figo sawa, kifua sawa, vitu vyote sawa. Akaingia kwenye ini, nikasikia amesema sawa, sikuamini. Sawa kwenye ini, sikuamini.
Haleluya.
Akaendelea, akaendelea, akaenda minya ya mashine yake pale, akatoa negative. Akaniambia, mzee, kilichokuleta huku ni nini? Na daktari anauliza. Nikamwambia nina faili kutoka Mount Meru ambalo limenileta hapa. Akaniambia kwamba sina uhakika. Akamwita daktari mwingine, wakajaribu kucheki ile picha, wakaona ni sawa. Ulikuwa ni muda ambao ni wa kufunga, jioni saa 10, watu wana haraka zao. Na kuna mzungu mmoja ambaye ni mkuu wa kitengo alikuwa pale, alikuwa anasubiri. Wale walipokuwa wanabishana pale, yule mzungu akamwambia kwamba what's wrong? Akamwambia kwamba tatizo ni kwamba huyu mzee amebidi faili kutoka Mount Meru kutokana na tatizo la ini. Picha yake tuliyoipiga hapa haina tatizo lolote. Sasa tunashangaa tumpe jibu gani? Akauliza si yupo? Ndio. Yule mzungu akaja mwenyewe akaniambia vua shati, akanifanyia ile shughuli yeye peke yake. Sikuamini mchungaji. Nilikuwa sijala kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Mimi ni mtume, sio mchungaji. Mimi ni mtume.
Mtume. Sikuwa Nimekula kuanzia asubuhi, lakini aliponipima, alipotoa jibu akasema kwamba huyo mtu ni mzima. Nilishindwa kuelewa kwamba nifanyaje. Nikatoa negative nikampa yule mzungu, nikamwambia kwamba hii negative ni ya Mount Meru. Kuicheki akaniambia kwamba hii sio ya kwetu. Pengine walikosea jina. Sio ya kwako.
Haleluya. Haleluya.
Mimi binafsi nilifahamu kwamba tokea nilipokuwa sina fahamu kwa muda wa siku 3, na ni mchungaji alikuja kuniambia pale Mount Meru, ni yeye anatenda. Ndio maana niko hapa ili kumsifu Mwenyezi Mungu aliye juu kupitia kwa mtumishi.
Haleluya.
Hiyo ni moja. Sasa kuna mtoto wa kakaangu ambaye naye nilikuwa nategemea kwamba aje hapa tu ushuhuda, mpaka dakika hii hajaja. Lakini kupitia kwangu, kupitia kwa mtumishi, inabidi naomba mnipe ruhusa niweze kuelezea kwake machache. Kwa vile simuni hapa alikuwa anastahili hajatoa ushuhuda hapa. Kama mtaniruhusu nitaendelea. Baada ya kutoka KCMC, huku nyuma kuna mtoto wa kakangu alikuwa ameoa mke. Kila anapobeba mimba, kila kipindi cha kuzaa mtoto anazalika akiwa analia, lakini baada ya muda tunaambiwa amekufa. Kwa hiyo walizalika watoto hawa watatu na tulizika watatu mwaka juzi, miaka tofauti. Ndio tukaja tukamshauri yule mtoto, tukamleta kwa mtumishi wa Mungu hapa, akamuombea. Cha kushangaza ni kwamba mwezi wa 10 amejifungua mtoto mzima mzima. Kwa hiyo hapa nilipo ni furaha nilio nayo iliyoje ya kutoa shukrani kwanza kwa mtumishi na Mwenyezi Mungu aliye huko juu.
Haleluya.
Hatukutegemea, tulikuwa tumeshakata tamaa. Kwa hiyo hapa nimezungumza kwa niaba ya huyo mtoto wa kakaangu ambaye alikuwa hajaja, kwa vile pengine anaweza akaja akakuta ushuhuda umeshaisha. Yaani kupitia kwa huyo Bwana mambo yalikuwa mazuri.
Haleluya. Patie Bwana utukufu. Sogea kidogo. Lakini wakati huo unaitwa kwenda kumwangalia Mount Meru, alikuwa amevimba. Amevimba, amejaa mwili wote mzima, amekuwa kama mtoto mdogo. Yaani ngozi yake ikaa kama ya mtoto mdogo. Hata yeye mwenyewe ungemwambia kwamba angepona asingeamini. Kwa sababu wengi waliweka masikio kwamba muda gani utafika ili kama Bwana atamchukua wakamzike. Lakini angalia nilipofika mahali pale, nilipomtamkia uponyaji, leo hii ndio huyo hapa anatoa shuhuda. Haleluya. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Asante. Karibu.
Mbele yetu yuko dada anaitwa Getruda, naye ana mambo mengi ambayo Mungu amemtendea na yuko mbele yetu. Karibu Getruda.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Getruda Ruben. Nilianza kushiriki huduma hii mwezi wa 10 mwaka jana. Sijaishiriki muda mrefu, nilikuwa na tatizo la mume wangu. Mume wangu alinioa mwaka, alivyonioa alikuwa anafanya kazi, tukaoana, akawa anaendelea kufanya kazi. Mwaka 2003 akapata tatizo, akawa analewa sana, akumbuki tena kwenda kazini. Tukawa saa nyingine tunamfunga, yani akawa akilewa anachanganyikiwa kabisa, anapiga, anafanya nini, anavunja vyombo. Tukawa tunamfunga hadi kamba. Akitajua kwenda kazini kabisa ndo hataki. Siku nyingine nakodisha hata taxi nampeleka mpaka kazini, nikimfikisha pale kabla sijafika nyumbani namkuta ameshafika nyumbani. Akawa hataki. Basi hiyo mwaka 2003 akaendelea hivyo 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 mpaka mwaka 2006 akawa ameandika barua ya kuacha kazi mwenyewe. Aliamua tu akasema mimi sitaki tena kazi wala sitaki mtu anifuate, maana wale waajiri wake walikuwa wanamfuatilia fuatilia labda kujua nini. Kwa hiyo akaamua akaandika barua akasema hataki tena kazi. Basi tukakaa hiyo mwaka 2006, 2007, 2008 ndio 2010 tukawa tumefunguliwa sasa, tukaja kwenye hii huduma. Ile mwezi wa 10 alivyokuja hapa wakaombewa watu wanaotaka kazi, na yeye akamsogelea mtumishi akawa ameombewa. Tukafika nyumbani akasema hivi kweli nikiandika barua naweza nikapata kazi? Nikamwambia jaribu, maana nilikuwa hata nikimwambia andika barua ananiambia si uandike wewe, sasa mimi niandike nini? Siku hiyo akaamua mwenyewe akachukua karatasi na kalamu akaandika barua akapeleka kwenye ofisi ambazo anazifahamu yeye. Tukaendelea kuja hapa kwenye huduma. Ile mwezi wa 11 tarehe 28, 24 nikapigiwa simu, maana kwenye ile barua aliandika namba yangu ya simu. Nikapigiwa simu nikaambiwa ndio mke wa Pallangyo, nikasema yeye. Nikamwambia basi mwambie aje mahali fulani haraka. Ndio nikamwambia naye basi akawahi kule, kumbe ameambiwa aende akafanya interview. Wakamfanyisha interview pale, wakamwambia aende nyumbani watamuita. Ikapita tu siku mbili wakamuita, na yeye akawa sasa amefunguka anataka kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo akaamua Yani akarizika mwenyewe, sasa yuko kazini anafanya kazi, ameshapokea mshahara wa mwezi huu mmoja. Mimi namshukuru sana Mungu wa hapa. Namshukuru Mungu wa hapa Mispa aliyenisaidia, aliyemfungua mume wangu, maanake alikuwa hataki. Mimi mwenyewe nilishachoka, nilikuwa sitaki tena kuishi naye, maanake yalikuwa ni mateso matupu, lakini sasa hivi nashukuru Mungu tunaendelea salama.
Haleluya. Na kweli mume wake pia alishuhudia kwamba sasa ana amani katika nyumba yake. Haleluya. Mungu azidi kuwabariki zaidi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mbele yetu yuko kaka anaitwa Kenan, naye ana mambo mengi sana ambayo Mungu amemtendea na yuko mbele yetu kwa ajili ya kuelezea. Karibu Kenan kwa ajili ya kumshuhudia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Kenan Kenneth Nyamkara, ni mwenyeji wa Kagera. Kabla sijafika huku Arusha, nilikuwa ni mwanafunzi ambaye nimeweza kuhitimu kidato cha sita. Nilikuwa sina mpango wa kupenda kuja sana Arusha kwa haraka sana. Nilikuwa na mpango mpaka nitakapomaliza labda elimu ya chuo kikuu ndio niweze kuja Arusha kwa ajili ya shughuli zangu. Mama mkubwa akawa ananiambia kwa nini usije kunitembea? Akawa ananiambia sina haraka, nitakuja tu siku moja. Lakini kwa muda mrefu sana nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la macho toka nikiwa darasa la 4, ambao sana sana nilikuwa nakuja hasa tunapokuwa tunakaribia kufanya mitihani ya ile mitihani ya kitaifa. Mfano mtihani wa darasa la 4, darasa la 4 kitaifa, la 7 kitaifa, form 2 kitaifa na form 4 pia na form 6. Sasa nilikuwa nasumbuliwa sana na tatizo kubwa sana la macho kuwasha. Ikafikia hatua wakati nimefika kidato cha pili, nikashauriwa na madaktari wa hospitali kwamba sistahili kuendelea kusoma kwa sababu naweza nikawa kipofu. Sasa macho muda mrefu yalikuwa yanawasha mpaka anakuwa mekundu, na anashindwa kuambia watu nyumbani kwamba macho ni sababu ya macho. Watu wanakuwa wanajua kwa sababu sisi ni vijana tulivyo, kawaida vijana tulivyo, wanajua kwamba natumia labda bangi, kwa sababu macho yalikuwa ni mekundu sana, afu yanawasha sana, na wakati mwingine kichwa kinagonga. Nimeendelea taratibu katika kusoma, inafikia hatua si nakaa hata miezi mitatu siingii darasani, lakini nikifika kufanya mtihani na faulu, naendelea na masomo. Form 2 ikatokea hivi, nikakaa miezi mitatu nyumbani. Baada ya kwenda pale nimeenda mtihani bado siku 5, mtihani wa national darasa form 2 nikafaulu mtihani, nikaenda form 3. Form 3 imefika, tunataka tufanye mtihani wa mkoa wa Shinyanga ambao nilikuwa ni lazima tuufanye uweze kuenda kidato cha 4. Nimefika muda huo nikawa siwezi kuona usiku. Yaani nikifika usiku kama hamna taa inayowaka ya aina yoyote, hata kama kuna mbala mwezi siwezi kuona. Nitakuwa nagundua kwamba hapa ni sehemu fulani nilipita mchana. Kwa hiyo najua kwamba napita sehemu fulani. Kwa macho kwa yanisumbua hivyo, wanafunzi wenzangu wananiambia wewe surudi nyumbani. Nikamwambia hapana, nitafanya mtihani kama itawezekana. Tulifanya watu mtihani, watu walikuwa watu 154. Tuliweza kufaulu kuingia form 4, ilikuwa ni watu 49 miongoni mwao. Baada ya hapo nikaingia form 4. Form 4 nimeanza kusoma kabisa rasmi, ilikuwa ni mwezi wa pili. Kufika mwezi wa pili macho yakakazana. Wakati mwingine hata ukiamka unakuta kopi zimeshikana na macho ni vidonda vitupu. Nifika mwezi wa 5 siwezi kusoma, nasoma kwa shida sana. Nimefanya mtihani wa form 4 bado, yani siku nafanya mtihani. Nimeingia mtihani wa kwanza nilikaa dakika 40 bila kugusa karatasi, macho yamegoma. Lakini nashukuru Mungu ikaja nikafanya mtihani nikapata division 4. Sikukata tamaa, nikasema kama nimepata hivi na mimi lazima niende mbele. Nikaenda nikafanya mtihani tena nikarisiti. Nikafanikiwa kuingia form 5. Kitendo nimeingia form 5, nimeanza term ya kwanza. Namshukuru Mungu, kitu cha kwanza niliweza kusoma term ya kwanza karibia syllabus zote nimemaliza form 6. Karibia masomo yote nilikuwa nasoma history, Kiswahili na English. Nikawa nimekaribia kumaliza zote. Kitu kilichokuja kutokea pale ni kwamba macho yalishika. Sio kuwasha tu tena, bali na kichwa kugonga. Unatumia dawa hazitulizi, unatumia dawa hazitulizi. Ikafikia hatua kwamba kuanzia form 5 ile term ya pili sikuingia darasani. Lakini niko nje mtaani, watu wanakuja, bwana tunaomba tusaidie hapo tufundishe, na wafundisha kama kawaida, tunaendelea. Fika muda wa kufanya mtihani wa form 6, na pia nikaenda nikafanya mtihani. Watu wananiambia usiache kufanya mtihani, nikamwambia hapana. Alikuwepo dada mmoja na mama mmoja alikuwa sasa hivi anasoma Santa Agustino, mwingine anasoma Duse Dar es Salaam. Yule dada alikuwa anasumbua tatizo la moyo. Ila akaniambia mbona mimi mwenyewe naumwa bwana, tuwe tuankazana hivyo. Ukipata kana nafasi njoo tusaidizane tuendelee. Tukafanya mtihani wa form 6 ilikuwa 2009. Matokeo yamekuja, nilipata division 3 ya point 13. Nikamshukuru Mungu kwa hiyo nayo. Baada ya pale nikasema kwamba natakiwa nifanye registration za kwenda chuoni.
Sasa nilikuwa muda mrefu sana katika masomo yangu nilikuwa natembea sana, baba yangu mkubwa.
Hebu tuende kwenye lengo kwa ajili ya muda kidogo.
Ndio nakuja kwenye macho. Ikatokea pale kwamba natakiwa niendelee kuendelea masomo. Macho yanawasha. Inabidi sasa ukae useme, ngoja niache, sijui itakuwaje. Nimekaa 2009, 2010 imefika. Nikajaribu kuomba. Nimeomba chuo ambacho sikihitaji. Nimeomba vyuo vingine, sasa nikapangiwa chuo ambacho sijakiomba cha Makumira. Nikasema mbona napelekwa huko ambapo mimi sijahitaji huko. Kufika huku, nimefika hapa Arusha. Kuna mamangu mkubwa anaishi huko Arusha. Nimefika kwenye nyumba yake tu, nilipofika tu nikaanza kuona mabadiliko. Ndio akaniambia, nikamueleza matatizo yangu, akaniambia basi tulia. Akanipeleka kwa Nabii Rose. Fika hapa ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 11. Akanifanyia maombi, pia nikaja kwa mtumishi. Kitu kuja kutokea pale, mtumishi nabii akasema kwamba sasa ipo siku kwamba leo ni siku ya kuombea watu wenye matatizo ya macho. Siku nimeombewa, macho yalianza kupungua, kuwasha. Wakati tumeenda Ngwanduo, mkutano wa Ngwanduo, mimi kule siku tunasema kwamba siku ya mwisho anasema bwana, kila mtu mwenye matatizo ya macho nakuja, onyesheni mikono yenu niwaombee. Alipomaliza kuomba, macho mimi yaacha kuwasha vile vile mpaka sasa hivi. Nilikuwa siwezi kwenda chooni, nikaweza kufika pale kama sina miwani. Macho yanawasha muda wote. Haya, kwa mfano kama hapa mko hapa watu wengi hapa hivi. Kila mtu ana mafuta yake. Mimi nilikuwa situmii mafuta kwa muda toka 2003 situmii mafuta ya kupaka yote, kwa sababu nikipaka mafuta macho yanawasha. Lakini sasa hivi napaka, nikifika hapa macho hamna shida kabisa.
Haleluya. Kwa hiyo
Kwa mimi kwa hilo namshukuru Mungu sana kwa sababu ameweza kusimamia, ingawa niliweza kupostpone masomo nikasubiria kwanza mpaka mwakani, lakini nashukuru Mungu. Swala la macho limeweza kunifanya kwamba mimi huwa na uhakika kwamba ninapoingia kusoma na uhakika wa kufaulu. Lakini inapofika swala la macho nilikuwa nashindwa, naanza kusoma macho nagoma, lakini namshukuru Mungu hata hivi ilikuwa ikitokea naweza kufaulu tena vile vile.
haleluya. Kwa hiyo sasa unamshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu kwa sababu ameweza kunisaidia kwa swala hilo hapo.
Ndio. Haleluya. Nataka nitamke ya kwamba kuanzia dakika hii Mungu akufungue na kukuweka huru zaidi. Asante. Karibu mama.
Mbele yetu yuko mama anaitwa Irene. Irene anasema ana mambo mengi sana ambayo Mungu amemtendea. Kwa hiyo yuko mbele yetu kwa ajili ya kutushuhudia. Karibu Irene kwa ajili ya ushuhuda.
Haleluya. Mungu ni mwema, ametufusha. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu. Juzi Jumanne tulikuja hapa kwa ajili ya maombi, na nilikuja kwa ajili ya mahitaji yangu. Kuna binti yangu ametoweka nyumbani, sijui aliko. Kaka yangu amefukuzwa kazi kwa njia za kutatanisha, yuko Moshi. Mimi ni mwenyeji wa Moshi, naishi huku, nimejenga huku. Mimi nilikuja hapa naumwa na miguu, magoti. Kipanda sehemu za milima napata shida sana. Alafu nilikuwa nakohoa sana mwezi uliopita. Nimeenda hospitali nikapewa dawa, mwisho nikaziweka hapo, nikamwambia Mungu sitaki tena hizi dawa kuzitumia. Nilipokanyaga hapa Mispa, kwa kweli nimechukua uponyaji hapa. Ile miguu imetoweka, kile kikohozi kimetoweka. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya. Kwa hiyo sasa umepona kabisa.
Nimepona kabisa mtumishi.
Ndio. Nataka nitamke ya kwamba kuanzia dakika hii Mungu akufungue zaidi na ugonjwa huo usirudi tena katika mwili huu. Amen.
Mbele yetu yuko kaka anaitwa Emanueli. Emanueli anasema ametendewa na Mungu mambo mengi sana, naye yuko hapa kwa ajili ya kutushuhudia. Karibu Emanueli.
Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri ya mwaka mpya. Mimi namshukuru Mungu kipekee amenivusha salama. Nashukuru Mungu kipekee sana kwa kukanyaga katika madhabahu ya Mispa. Mimi ni siku ya 4 nadhani siku ya leo. Siku ya kwanza alipofika nilikutana na mtumishi alikuwa anaombea watu, lakini kipekee ile sadaka ya kutoa kwa ajili ya watoto yatima ilinigusa sana. Ni moja ya mikakati na mipango ya kwangu maishani niliyokuwa nimejiwekea ili kusaidia watoto yatima na watu wanaoishi katika mazingira magumu.
Haleluya.
Lakini kwa jinsi ya mwili nilikuwa nachukulia kiuzito zaidi. Nilikuwa nachukulia kwamba nikiwa na uwezo mkubwa ndio nitaweza kuwasaidia watoto yatima. Lakini mtumishi aliposema kwamba ni kitu chochote unaweza kupeleka, niliguswa sana. Niliguswa, nilikuta sina hela, lakini kila mara nilipokuwa namuomba Mungu, namwambia nipe uwezo, maana sihitaji kuona watu wanaoishi katika mazingira magumu. Sihitaji kuona mtoto yatima, maana mimi mwenyewe pia ni yatima na mzazi mmoja. Nikawa naumia sana, ni miaka mingi sana. Nilipokwenda kwa wale watoto, kwa kweli Mungu alionekana kipekee. Mtumishi alipokuwa anaomba, nilishangaa tu machozi yanaanza kuvutika, sijui yanatoka wapi. Nikiwatazama wale watoto, kwa kweli roho ilikuwa inauma. Roho ilikuwa inauma sana. Kwa kweli namshukuru Mungu kipekee kwa sababu ni moja ya hatua. Mimi nilikuwa nachukulia uzito mkubwa kwamba nikiwa na uwezo mkubwa ndio naweza kufanya kitu kama hicho. Lakini Mispa nadhani sasa imeshanifungulia mlango. Sitaacha hiyo njia, bali nitaendelea na Mungu aendelee kutukuzwa. Amen.
Amen. Huo ni ushuhuda wake. Nataka nitamke ya kwamba Mungu aukuze moyo wako zaidi. Amen.
Mbele yetu yuko dada anaitwa Mary. Mary anasema Mungu amemtendea mambo mengi sana na yuko mbele yetu kwa ajili ya kuelezea. Karibu Mary.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawapenda. Mimi napenda kumshuhudia Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea, na hadi sasa ninamshukuru kwa sababu ananipigania, na mpaka sasa nazidi kumshukuru Mungu kwa sababu katika maisha haya najua kwamba ni Mungu peke yake ndio anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na matatizo makubwa sana tangia nikiwa shule. Nilikuwa ninaumwa vidonda vya tumbo kwa muda mrefu sana. Lakini Mungu alinipigania. Nilipofika tu kwa mtumishi mara ya kwanza, mara ya pili akawa na deliverance, ilikuwa ni kikatiti. Badala yake alipokuwa akisoma zile deliverance, pale pale kuna kipengele alikisoma ambacho kinahusu vidonda vya tumbo. Pale pale nilihisi kuanguka, kutapika, kulegea. Nikawa nimetapika kweli. Lakini nilimshukuru Mungu sana kupitia hiyo huduma, maana nilipokea uponyaji pale pale. Na nilijitesti mambo mengi sana na nikaona Mungu jinsi anavyotenda. Nami napenda kumshukuru Mungu sana na nasema ya kwamba mtumishi wa Mungu abarikiwe sana.
Haleluya.
Mbele yetu yuko baba anaitwa Ezekieli, anasema Mungu amemtendea mambo mengi sana na yuko mbele yetu kwa ajili ya kuyashuhudia. Karibu Ezekieli.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Mbona mchangamki?
Ninaye kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwani mimi nilikuja katika mahubiri haya nikiumwa mguu, siwezi kutembea.
Sasa hivi unaweza kutembea?
Natembea vizuri.
Hebu nyanyua, hebu kanyaga vizuri, tembea mpaka pale ukikanyaga, tembea vizuri. Kanyaga kwa nguvu, kanyaga kwa nguvu mpaka tuone. Haleluya.
Amen.
Endelea kushuhudia.
Nilikuwa natembea kwa vidole viwili ya mguu wa kushoto.
Hebu fikiria. Anasema ngoja huu shuhuda umenigusa.
Leo hii
Anasema alikuwa anatembea na vidole viwili. Hebu tuonyeshe ulikuwa unatembeaje?
nilikuwa natembea namna hii.
Hebu angalia watu wa Mungu. Kwa hiyo ulikuwa unanyanyua mguu hivyo?
Ndio.
Ndio.
Nikaenda hospitali ya Tengeru.
Ndio.
Wakati wa kupigwa x-ray mashini ikakataa. Lakini mtu aliyoko nyuma yangu akapigwa ikakubali. Nikarudia tena ikakataa. Lakini dokta akaniambia nenda mahali palipo na maombi ukaombewe.
Haleluya!
Ndio nilivyokuja toka Tengeru, kufika njiani nikakutana na dada mmoja akanielekeza mahali hapa kwamba kuna mtumishi.
Ulivyokuja?
Nami nilikuja na nikapata huduma hiyo. Mpaka leo najisikia mimi ni mzima.
Haleluya.
Kwa namshukuru Mungu kwa kunionyesha uwezo ambao sikuwa nikiutegemea.
Haleluya.
Nilikuwa nimeshaukata tamaa, ila kwa sasa niko kwa Yesu.
Haleluya. Lakini wana Mispa sio kitu cha kawaida. Kutoka mahali hapa alafu mpaka mtu aende mahali hapa sio kitu cha nini? Cha kawaida. Hebu rudia tena, angalia alivyokuwa anatembea.
Nilikuwa natembea namna hii.
Unaona? Sasa mpaka mguu umenyooka ukakaa sasa, sio kitu cha kawaida. Hebu mshangilie Bwana. Haleluya. Nataka nitamke ya kwamba Mungu azidi kukuponya zaidi na ugonjwa huo usirudi tena katika mwili huu. Shwari kuu. Karibu.
Mbele yetu yuko kaka anaitwa Paulo. Paulo anasema Mungu amemtendea mambo mengi sana na yuko mbele yetu kwa ajili ya kutueleza. Karibu Paulo.
Hebu subiri kwanza. Yule mke wake yuko wapi? Amekuja leo?
Mama njoo. Hebu uwe karibu yake kidogo, maana kuna mambo mengine atashindwa kuongea pia. Karibu kaka, unatushuhudia nini?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa naumwa sana. Ninayo kama miaka kama 18 wakati nikiumwa. Kila nikienda hospitalini napimwa, ugonjwa haionekani. Nikaja nikabadilisha, nikawa naenda kwa waganga, ninapewa dawa, namaliza mwezi mmoja wakati nimepona. Lakini kisha ile mwezi ingine ile ugonjwa inarudia pale pale, ambayo ilikuwa hapa tumboni mpaka ikanikunja namna hii. Hata chakula hata saa ingine nashindwa kula. Sasa kipindi hata bado hata sijaoa, nilikuwa bado niko bachelor. Sasa kipindi hiyo nilikuwa nimehama hata nyumbani, nikaenda Ngarenaro nikakaa miaka 4. Nilipokaa miaka 4 Ngarenaro, nilikuwa nikitoka Ngarenaro, kuna mama moja mganga ndio naenda kila siku kwake. Nikienda kila siku kwake ananipa dawa, inaniposa wiki. Wiki ingine inanirudia. Nikaja tena nikampata mtu mwingine akanipeleka sehemu nyingine. Aliponipeleka sehemu nyingine nikaenda. Nilipoenda ananiposa tu baada ya mwezi, mwezi ingine inanianza. Nikaja nikaachana naye. Nikawa naenda hospitalini kila siku. Naenda napimwa na kohoa, lakini haionekani ni ugonjwa yoyote. Napima vipimo vyote lakini hamna ugonjwa inaoonekana. Nikaja nikakaa siku moja mwaka huu sijui ilikuwa mwezi wa 7. Mke wangu ndiye akaja akanitoa akanipeleka kwa Mama Bobu. Mama Bobu akaniombea siku hiyo nikaondoka, siku nyingine nikarudishwa. Ile kurudishwa nikaenda nikaombewa, nikafunguka hapo kidogo. Sasa hapa mke wangu akaniambia twende kwa mtumishi Furaha. Ndio tukaja kwa mtumishi Furaha, tumewahi sana. Tukakutana naye hapo njiani pale. Tulipokutana naye pale njiani akasema nje tangulieni tu huko, kwa sababu kule kuna upako. Tukaja hapo nikakaa pale. Nilipokaa pale nikakaa mpaka watu akajazana, akaja mtumishi akaja akaomba. Mtumishi alipoomba mimi nilikuja kuanguka, lakini sina habari. Ni baadaye nakuja kuambiwa ulikuwa unateseka. Nilikuwa nateseka sana. Kwa sababu hata nilipokuja hapa nilikuja kweli Mungu ndiye alikuwa anajua. Kwa sababu nilikuwa nimejikunja hivi, ukiniona utafikiri ni kale kababu ambaye amekuwa kababu kabisa. Kwa sababu nilikuwa natembea namna hii. Nikifika mahali nakaa namwambia mke wangu nimechoka mama, nataka kukaa. Ananiambia kazana tu twende. Tukaja hapa tukafika hapa. Siku hiyo nilipoombewa, nilipofunguka, nilipofika nyumbani sijaugua tena sana. Ni kama tu kidogo kidogo ikawa hata biashara yangu siendi. Nikaja nikawa naendelea kuja kila siku hapa, kila Jumanne. Mtumishi akasema kila siku utakapoingia katika kwenye madhabahu, kweli Mungu atakufungua kila wakati kwa wakati, kila ukija. Kila wakati na mimi nikija nafunguka kila wakati.
Hebu ngoja. Haleluya. Na kweli anafunguka kila wakati. Kipindi ambacho amekuja ungemwangalia usingekuwa na hamnai. Lakini upako huo unabadilisha maisha ya mtu. Haleluya. Hii ni pamoja na kuamini. Unavyoamini Mungu ndivyo anavyotenda kazi. Ngoja niwaambie wana Mispa, iko namna hii. Hata kama upako ni mkubwa kiasi gani, lakini watu imani yao imeshuka zaidi, kupokea kwao kunakuwa kugumu. Lakini kwa sasa napowaangalia nafarijika, nainuliwa na Bwana kwa sababu wengi wamekuwa na imani sasa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio, karibu, endelea.
Sasa tukawa tunapanda kule mlimani. Kila siku tunapanda, ikipangwa tu siku ya mlimani, mimi napanda. Mara ya kwanza alikuwa anapanda mimi mwenyewe. Lakini naambiwa kila nikiteremka kule ndo naambiwa nilikuwa nateseka kweli. Nilikuwa nafukua kama nafukua kaburi. Lakini nilikuwa sijui. Kumbe nilikuwa nimepelekwa siku mingi na hao watu wabaya. Lakini Mungu ambaye yuko hapa mahali hapa amenisaidia, ameniponya katika jina la Yesu.
Haleluya.
Ameniokoa kabisa. Mpaka sasa hivi siumi mahali yoyote.
Imetosha.
Ukiniambia taruka ruka namna hii naruka. Hivi hamna mahali yote nauma kabisa.
Haleluya. Yatosha.
Nimeshaachiwa.
Yatosha. Hebu mpatie mama maiki. Unaona ameshaachiwa. Kama unakumbuka mara ya kwanza alivyoshuhudia miguu, nilivyotoa unabii wa miguu, alishuhudia lakini akawa maneno yake hayatoki vizuri. Kwa hiyo jinsi anavyokuja Mungu anazidi kumfungua zaidi. Ndio mama, hebu tuambie sasa, unaendeleaje sasa?
Kweli mtumishi, tunaendelea vizuri.
Ndio kipato sasa, kuna kipato sasa kinaanza
Kweli tunaendelea vizuri hata kwenye kipato.
hata kwenye kipato. Kusema nawe,
Nawe
nawe nataka kusema.
nataka kusema nawe, wewe Yesu, kusema nawe, wewe Yesu, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Yesu, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Yesu, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Yesu, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Yesu, nataka kusema nawe.
Kila mmoja aimbe. Nawe. Tuimbe ili uwepo wa Mungu. Nyanyua mikono zaidi. Imba. Kila mmoja aende mbele za Mungu sasa kwa ajili ya kuziteka baraka hizo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa kuwa utaonekana kwa moto wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu Kristo ali hai. Baba, natamka juu ya shukrani hii ya kwamba shukrani hii itakwenda kufungua milango mikubwa. Asante Mungu kwa sababu utaonekana kila eneo. Utaonekana katika elimu, utaonekana katika mafanikio mbalimbali, utaonekana katika biashara, utaonekana katika mashamba, utaonekana katika kila kitu ambacho mwanamispa atakachokigusa. Baba, shukrani hii kaneno kwa kuwa utaonekana. Asante Baba kwa kuwa tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Simama. Nyanyua mikono juu zaidi. Mkutano huu ya kwamba Mungu atakwenda kukuinua katika nafasi unayohitaji. Nyanyua mikono juu zaidi. Ya kwamba Baba amezaa jambo jipya ndani ya maisha yako. Hebu mshangilie Mungu kwa sababu Mungu amefanya kitu cha maana ndani ya maisha yako. Nyanyua mikono juu, niachilie nguvu ya Mungu ndani yako. Nyanyua mikono juu zaidi. Ndio. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nataka nitamke ya kwamba huyo kuna mtu aliyokuwa karibu ile zima. Nataka nitamke ya kwamba ni hiyo maiki yako uzime, hiyo maiki uzime. Inua mkono. Mungu ameubariki mkono huo kwa moto, kwa baraka za moto katika jina la Yesu Kristo. Nyanyua mikono juu. Kwa kuwa Mungu leo amezaa kitu kipya ndani ya maisha yako. Jumanne unapokuja ndio siku ya kukamilisha baraka zako. Nyanyua mkono juu. Ya kwamba nataka nitamke hakuna adui wa aina yote katika mwaka huu 2011 ambapo atagusa familia yako. Hakuna adui atakayegusa elimu yako. Hakuna adui atakayegusa mali zako. Nyanyua mikono juu, nitamke sasa baraka. Utaona baraka inaambatana na nguvu za Mungu. Wale wanaosikia nguvu ya Mungu utaona wakipokea. Tunyanyua mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natamka sasa wenye vipawa vyao wakainuliwe. Kuanzia sasa natamka nguvu ya Mungu irejee ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu hii. Pokea nguvu hii. Pokea nguvu hii. Pokea, pokea. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu Kristo. Haya, pokea. Pokea mahali hapa wote. Pokea wote kwa mpigo. Pokea. Pokea kila mmoja. Pokea. Pokea zaidi. Pokea kila mmoja, kila mmoja mahali hapa. Pokea, pokea nguvu hii. Pokea nguvu hii. Pokea mahali hapa. Pokea. Pokea kila mmoja, kila mmoja. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Hapa. Pokea kila mmoja. Nyanyua mikono juu zaidi. Unapokea? Ndio, katika jina la Yesu Kristo. Pokea. Pokea mahali hapa. Pokea. Pokea. Pokea nguvu hii. Pokea kwa ajili ya mafanikio. Pokea kwa ajili ya mafanikio hapa. Kwa ajili ya mafanikio. Kila mtu apokee, na wengine wanazidi kufunguliwa, kuponywa katika jina la Yesu Kristo. Angalia unaponywa sasa. Kuna kitu unaponywa. Msaidie.
Najitakasa kwa damu yako na nimewekwa huru ndani yako, na ya kwamba kila milango iliyofunga kuanzia dakika hii nimerithishwa baraka hizo, na Bwana amezaa kitu kipya ndani yangu. Vuka, vuka kama hatua, vuka kama hatua moja. Safi, ndio, rudi ulivyokuwa. Haleluya, tumwimbie Bwana asante, tumwimbie Bwana. Zao wamefunguliwa, wamefunguliwa kutoka kwako, wamepokea baraka kutoka kwako, na ya kwamba kila mtu aliyonyoosha mkono kwa kuwa kuja kwa Bwana mikono mitupu, leo Bwana akakuonekania kwa upako wa moto na baraka za moto. Na kutamkia shwari kuu, shwari kuu. Amka kaka, amka, amka. Ndio. Mfute kidogo. Haleluya. Hiyo ndo nguvu ya mamlaka. Ndio. Hebu mpatie huyu maiki. Karibu, njoo tushuhudie. Kuna kile kitu kilikuwa kikusumbua wakati zile hujataka kukishuhudia. Karibu hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana wana Mispa. Mimi nilishawahi kutoa ushuhuda nafikiri, na sasa narudia tena kwamba mimi nilikuwa mzito, kumbe nilikuwa natumika na nguvu za giza, lakini nilikuwa sijijui. Mimi nikafikiri labda mimi ni mnene, nikawa nafurahi labda kwa sababu mimi ni mnene, kumbe nilikuwa na nguvu za giza. Lakini siku moja nikaja kwa mtume nyumbani kwake, tulikuwa na mimi na mtume na Mary. Kapakwa mafuta. Baada ya hapo mpaka leo, yani ni mzima kabisa, niko mwepesi, lakini nilikuwa sijijui, kumbe natembea na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Hebu tuambie.
Ninamshukuru Mungu katika madhabahu hii kwa sababu ameniponya ugonjwa ambao mimi nilikuwa siutambui.
Ndio. Ndio. Na biashara zako zinaendaje sasa?
Na biashara zangu sasa hivi zinakwenda vizuri na kila kitu yani kimefunguka.
Kila kitu kimekaa vizuri. Ina maana lile ligitu ndio lilikuwa linazuia baraka zako.
Kimekaa vizuri. Amen.
Ni kweli?
Amen.
Ndio. Mungu azidi kukubariki sana sana. Haya, mnaweza kwenda kaka. Sasa hivi ni ruksa kula ugali, kila kitu unachokihitaji wewe ule sasa. Ndio, karibu.
Mbele yetu yuko kaka anaitwa Philbert. Philbert anasema Mungu amemtendea.
Hebu mpe nafasi yule mama ambaye amebeba mtoto mdogo ashuhudie ile, kwa sababu amekaa kwa muda mrefu sana. Yule mama yuko wapi?